The book of Micah chapter 7 verse 7. The Bible says, "But I will watch for the Lord, I will wait confidently for God, who will save me, my God will hear me." Kwa hivyo pale Mika anasema ya kwamba atamngoja Mungu katika mambo yote ambayo anatenda, ya kwamba anatoa ahadi ya kwamba atamngoja Bwana. Na anasema ya kwamba atamngoja katika hali ya ujasiri, pasipo kuogopa, pasipo kutetemeshwa na kitu chochote. Mika anasema ataweza kumngoja Bwana, na anasema ya kwamba anapomngoja ako na imani ya kwamba Mungu atamuokoa. Kwa hivyo pia wewe mtazamaji wangu, katika ile hali ambayo unapitia, labda hauna kazi, ya kwamba jifunze kumngoja Bwana katika yote ambayo unahitaji katika maisha. Huenda ya kwamba yale maisha ambayo unaishi ni maisha ya kung'ang'ana, lakini ya kwamba najua kuna watu ambao watakupa ushauri, wengine watakuambia vile ambavyo mtapitia njia ya mkato ili ya kwamba ukaweze kupokea chochote ambacho unahitaji. Lakini Mika anasema yeye ataweza kufanya nini? Kumungoja Bwana. Kwa hivyo ya kwamba unastahili kumngoja Mungu katika kila jambo. In everything you do, katika zile mipango ambazo unapanga, ya kwamba muhusishe Mungu na umungoje. Maana ya kwamba pia maandiko huwa inasema ya kwamba unaweza kujenga nyumba pasipo Mungu kukusaidia kujenga ama Mungu kuhusika katika ile ujenzi, utakuwa unafanya kazi bure. Mlinzi huwa analinda usiku yote, lakini ya kwamba Bwana asipolinda mji, yule ambaye analinda afanya kazi bure. Kwa hivyo ya kwamba ni vyema kumngoja Bwana, ni vyema kumhusisha Mungu katika yote ambayo tunafanya, katika yale mapato ambayo tunapata tumuhusishe Mungu, ya kwamba wakati ambapo unaondoka ili ya kwamba kwenda kutafuta riziki, husisha Mungu na umngoje na umhakikishie ya kwamba kila wakati utamngoja. Umhakikishie ya kwamba katika ile mafanikio ambayo unataka kupata ya kwamba unamuhusisha 100%. Ni vile ya kwamba wengi huchoka, wengi husema nitamngoja Mungu, lakini inafika mahali ya kwamba mtu anachoka, anaanza mambo isiyofaa, anaanza ya kwamba njia za mkato. Wengine unapata ameiba, mwingine ameingiza mambo ya ujanja kwa biashara, lakini Mika anasema ya kwamba atamngoja Bwana, ya kwamba who will save me, my God will hear me. Kwa hivyo Mungu atakusikia, mngoje.